Like advice yenye unaweza patia mse mwenye anadai maybe kutoka Kenya kwenda kuhustle, let's say Dubs ama country nyingine, from information na experience yenye wewe umegather ni gani?
Mimi kivyangu kwanza, ile kitu mi advise watu, kabla uende mahali fanya research kwanza. Usiende tu hivyo blindly. Juu unajua hiyo ndio inaumizaga watu wengi. Hivyo ndio unajipataga umeland into mikono za conmen nini.
Kweli.
So lazima upige research, uliza wasee, hata kama wewe hujui msee ako Mayolo, tafuta mabeste zako.
Yeah.
Out of 10 friends huwezi kosa mtu mmoja anajua msee ako Dubs ama ako wapi, msee ako Middle East. Out of 10 friends in Kenya huwezi kosa. So ni vizuri kuulizia ulizia, ama pia ukitaka advice pia mimi nikute pale kwa DM.
Bana.
Mimi nitakwambia ile knowledge yenye mimi niko nayo, juu unajua si lose kitu nikisaidia msee again.
Kusaidia msee. Kweli.
Si lose anything.
Kweli.
So lazima ufanye research yako, jua ile kitu unataka. Usitoke hapa tu ati unajiambia naenda kutafuta job nipate mado nirudi mtaani.
Kweli.
Haiworkingi hivyo.
Eh.
Ukitoka hapa jua ile kitu unaenda kutafuta. Hata hizo job watu wanasemanga kuna job, buda ni pressure.
Si ati ni job tu ziko.
Si ati ni job tu ati utakuja tu ushuke ndege hivi uambie unataka kazi ingia hapa. Azi.
Pia lazima ufike huko tena utamak.
Pia lazima ufike sasa uanze tena kutama sasa kupiga rodi, ujue watu, ujue hata metro.
Kweli.
Metro ni train na pia kuna basi zitakukoroga mbaya. So research, set your mind straight.
Manze.
Alafu pia uheshimu watu. Juu unajua ukienda manchi za nje, most zinakuanga zimejaa wase different culture, cultures tofauti.
Yeah. Cultures ni different mbaya.
So lazima uheshimiane.
Na uju understand culture za wasee.
Exactly. Lazima ukue mtu ako accommodating nini nini hivyo.